Hasira za mashuka. Nakupa viondo kwanza.
Kwa sababu unaona kama vile unanichelewesha kujibu.
Nakuchelewesha wewe kujibu, unataka kwanza kujibu na hasira. Bwana, Yanga 3 leo, Medeama 0. Medeama anakosa penalty, Djigui Diarra anadaka penalty, clean sheet nyingine. Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya Kennedy Musonda.
Msonda.
Mzee wa mashuka. Tuliongea kabla mchezo hujaanza. Ukaniambia vitu vingi sana nini na nini. Je, ulioyaona yaliyomo yamo leo kwa wananchi?
Kwanza nilikwambieje kwanza? Kutokana na mechi ya leo nilikwambieje?
Uliniambia leo lazima mumpasue mtu.
Goli ngapi?
3.
Si nikwambia?
Na zimeonekana 3. Wewe ni mtabiri wewe.
Ina maana kwamba wafikishie ujumbe. Sawa? Wafikishie umma ujumbe kwamba mzee wa shuka alisema ni goli 3 na zimepatikanika 3.
Na zimekuja.
Kwa sasa mimi sio mtu wa kubahatisha. Mimi nitakapoongea kitu ujue kinafana. Mimi niliongea mwanzo nikasema mechi ya Simba na Yanga ni ya kumfukuza Robertinho na ikawa hivyo. Kwa sasa na maana mimi naendeleza kipaji changu nilichopewa na babu yangu.
Wewe bibi yako alikupa kipaji gani?
Babu yangu ujue ukiishi kijijini alafu ukiwa unakaa na wazee kuna maneno ya busara unapewa. Ukipewa maneno ya busara kwa kuna mambo unapewa ambao kwamba unaambiwa, yani tuseme, yani kuna ulisi. Yani ukilisishwa ukishikwa kichwani basi mambo yote yanaingia. Kwa ukilala, ukiamka, ukiota, utakachokiota usiku chote kinakuwa kinafana.
Sasa shughuli ndo matambo yameshatambika. Leo nataka uniambie namna ambavyo umemuona Pacome Zouzoua. Kila mtu anamtaja hapa. Na kuna shabiki mmoja, sitaki kutaja timu yake.
Wewe sema wa Simba, nilimsikia.
Wa Simba, wa Simba. Akasema Pacome Zouzoua kwa kiwango hichi anajichomea kwa matajiri wa mpira wa Afrika.
Na amesema na akasema sifananishwe, na akasema sifananishwe na Chama.
Mtashindwa kumzuia. Wewe ubakishi maneno.
Aliongea akasema kwamba Chama, yani alisema nimemsikia amesema Chama asubiri sana kumfikia Pacome.
Shabiki wa Simba anazungumza hivi.
Amezungumza shabiki wa Simba, sio mimi, na nukuu maneno yake kama wewe unavyonukuu.
Ndio.
Ushaelewa? Lakini mimi na imani kwamba Pacome sio kusema kwamba anaweza kaindwa na watu. Sisi wenyewe wananchi ndio wenye jitihada ya kumbakisha Pacome.
Mtamchangia.
Nisikilize, tunambakishaje? Kata kadi ya wanachama.
Okay.
Lipia 24,000 yako kwa mwezi.
Okay.
Kama kwa mwaka, kama hauna. Afu 24,000 kwa mwaka. Kama hauna kadi, nenda kakata 29,000 yako. Ukiingiza 29,000 yako pale au 24,000, Pacome haondoki.
Msipofanya hivyo,
Usipofanya hivyo Pacome anaondoka.
kwa njia ya kuondoka, kwa njia ya kuondoka Pacome ni kwamba nyinyi msipochanga, si ndio?
Yaani tusipolipia kadi zetu.
Anaenda Simba, si ndio?
So, hawezi kwenda Simba wewe. Aenda kafanya.
Kwani kuondoka maana yake nini? Si anaweza akaondoka.
Nisikilize nikwambie, yani kuna timu zinaweza zikamhitaji Pacome na yeye mwenyewe akalizia kwenda, lakini sio kwa madunduka.
Oya, bilionea kijana Afrika yuko Simba unajua.
Sikiliza nikwambie, kuna mdada ametoka kuongea akasema bosi wa Kariakoo. Ujue sisi tuna rais wa kuchaguliwa, hatuna rais wa kanuni wa kusema tunampa heshima. Yaani kuna rais anachaguliwa, hapewi heshima. Rais huyo, rais wa heshima huyo bosi wa Kariakoo ni mtu wa kwenye mitandao, sio kwenye mpira.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.